Na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Mungu wetu na Baba yetu, peke yako unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Utukufu ni wako, heshima ni yako. Umetukuka sana wewe uliyetuleta siku hii ya tano ya semina katika siku 8 ulizotupa. Tunanyenyekea tena mbele ya madhabahu yako tukiamini wewe umeweka mapenzi na makusudi yako ndani ya siku hii. Asante kwa ajili ya watu wako, watumishi wako, watoto wako wenye kiu na njaa wamekusanyika kula na kunywa mezani pako. Roho Mtakatifu, usimwache wala kumpita hata mmoja ambaye amedhihirisha mbele yako kiu ya haki ya kutaka kushibishwa na wewe, katika jina la Yesu. Najua ni ngumu sana duniani pokea maarifa yako kwa akili ya ubinadamu, lakini fungua masikio yetu ya ndani tukusikie. Fungua masikio yetu ya ndani, mioyo yetu ipokee kile unachosema nasi. Sema nami, nami niseme na watumishi wako hawa la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi kabisa. Asante sana watumishi wa Mungu. Unaweza mkarudi hapa muda sio mrefu. Ninaomba ufungue pamoja nami kitabu cha Kutoka 25. Kutoka 25, nisome mistari miwili pale kama sio mitatu. Biblia inasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yake. Sadaka mtakaopokea mkononi mwenu ni hii: dhahabu na fedha na shaba na kadhalika. Ukisoma hapo. Kabla sijaendelea na somo ambalo tunaendelea nalo hapa, niseme na wewe kidogo juu ya sadaka. Mungu akitupa neema siku ya Jumamosi pengine na Jumapili katika ibada, tutaongea vizuri kwa upana juu ya sadaka. Lakini hapa nikueleze tu kwamba huyu ni Mungu, lakini hapa haongei na matajiri. Hapa anaongea na watu safarini, wametoka Misri na wanaendelea na safari. Lakini Mungu kabla hata hawajafika Kanaani, kwa sababu mnajua wote Musa hakuingia Kanaani, bado wako chini ya Musa, bado hawajui watafika lini. Ya swali ambalo Musa alishindwa kujibu, hakuwaambia watu wangeingia Kanaani tarehe gani. Lakini Mungu anamwambia, uambie wana wa Israeli kwamba mimi nitatwaa sadaka, na kwa sababu mimi nakutuma wewe ukanitwalie sadaka, lakini sitachukua sadaka ya kila mtu, ila nitachukua sadaka ya mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, nitatwaa kwake sadaka yangu. Lakini anaeleza sadaka ambayo wataipokea mkononi mwao ni dhahabu na shaba na vitu vingine. Ukisoma Unaona anaweka madini. Lakini kama sisi wa Tanzania au wana Morogoro tungeulizana kati ya Mungu Morogoro aliyeumba mbingu na nchi, alafu na shetani asiye na chake, yupi amepewa sadaka nyingi na ametumia sana utajiri wa Morogoro? Baina ya Mungu na shetani, jibu libaki kwa asili yako. Nenda kwenye familia yenu, labda tukisema Morogoro unaona ni kubwa. Katika uchumi ambao mmewahi kupata neema kuumiliki, ambao uko kwenye familia yenu, kuna mashamba, kuna mifugo, ule uchumi ambao mnao unawezekana sio wako wewe, lakini una mahusiano na watu ambao wana uchumi na unawafahamu, na unaweza ukajua hata wana kiasi gani. Kati ya Mungu na shetani, yupi anautumia uchumi huo kirahisi? Haya, tuache. Biblia inaposema utatoa sadaka kwa mtu ambaye moyo wake wampa kunipenda, ina maana, na sitaki nirudie, nishakwambia kidogo juu ya upendo, lakini nilikwambia na nikukumbusha, yule unayempenda atatumia sana muda wako, atatumia sana mali zako. Yule unayempenda atatumia muda wako mwingi. Bwana asifiwe. Yaani wakati ule ule unaona kanisani kunapoteza muda, ndio wakati ule ule kuna mahali pengine panadai muda wako, kwa sababu hapo unapapenda. Si mnafahamu kuna wazee wanasikiaga vibaya kukaa kanisani muda mrefu, ila wazee wale wale wanaweza kukaa kwenye bao masaa. Narudia tena, yule unayempenda atatumia muda wako mwingi, atatumia mali yako. Ndio maana nilikuwa sitani, nilikuwa nasema ukweli. Si mlishawahi sikia duniani kuna mtu kahonga gari? Si mlishawahi kusikia? Si mlishawahi kusikia kuna mtu kawa mfadhili wa kombe fulani la Miss Tanzania, mashindano fulani, katoa milioni 50? Si mlishawahi kusikia? Kulikuwa na mhubiri anamhubiria kama mimi? Si mlishawahi kusikia kwamba mtu anatoa hela, yaani anabishana na watu tu anatoa hela? Narudia tena, na kwa kanuni za ulimwengu wa roho, kwa bahati mbaya, hata kwenye mtaa uliopo, kwa kuwa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, ukipakana na mtu anayetoa sadaka nyingi kwa miungu, maana yake ana uchaji mkubwa kwa miungu. Uwe na uhakika kiwango cha majini anayo ya download kwa sadaka hizo kinaweza kuwa kingi kuliko choyo ulionayo na kwa Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo utatembelewa na majini sana, kwa sababu tu nguvu ya madhabahu yoyote ni sadaka pia. Na ndio maana wakati wewe unaogopa kumtolea Mungu, huyo unayemwamini, una ndugu zako kwenye ukoo wenu huo huo, wengine ni wachawi na hawakuogopa kutoa watoto wao kwa kafara. Hivi unanisikia? Kwa hiyo utakuwa unamtaja Mungu, lakini wakienda madhabahuni wanakuta madhabahu zao zimenona nguvu ya sadaka, na Mungu anatembelea hapo mara nyingi kuliko yule wa kwako unamuimba kila siku, Mungu wa Ibrahimu, nampenda Bwana wa Ibrahimu. Kumbe wewe Kwa matendo. Mungu hatumii muda wako wala hatumii mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kimepungua? Sio hela, upendo. Amen. Amen. Morogoro leo tungezitafuta madhabahu zilizonona. Hivi tukichukua makanisa yote ya CCT, fedha inayoenda ya sadaka kwa siku inalingana na inayoenda samaki samaki? Inalingana. Hivi wale wanaoenda samaki samaki na hela zile wanafanya kazi mbinguni? Si wanafanya kazi hapa hapa? Kwa sababu mshahara huo wewe unaoshindwa kutolea zaka ndio mshahara huo huo mwenzako anahonga. Mshahara huo huo unaona ni ngumu kumnunulia mchungaji kiwanja, mshahara huo huo mwenzako amehonga malaya. Semina ile ile mlioenda, wewe umeshindwa, uliguswa. Semina umeenda, hela zilitosha za gari ya mchungaji, wewe ulishindwa. Mwenzako semina hiyo hiyo alimnunulia mchepuo sijui chepuko sijui akamkabidhi funguo, yuko comfortable. Hivi naongea na watu wanaompenda Bwana, wana sadaka ya Mungu. Tena mimi bahati nzuri hamnitishi, kwa sababu mimi nimezaliwa na watoa sadaka sana kwa mimi. Kaka yangu aliyeniachia ziwa ni moja ya watoaji wazuri kwa miungu. Yeye ana ng'ombe, tumeachana miaka 3 tu, lakini ana ng'ombe zaidi ya 600 ng'ombe. Alafu siku moja tukawa tunalingishia, ananiambia sasa wewe una nini wewe? Wewe mimi nishakula sahani moja. Wakati huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa akiwa makamu, sema nimekula naye mimi, sijasoma, sina Yesu, lakini walipokuja hapa na mwenge wao mimi ndo nilitoa ng'ombe. Sasa aliyetoa ng'ombe ataachaje kula na mgeni? Wewe je? Hata huko kwenye mizimu huko mliko switch off, wanatoa. Nawaambia hivi, hizo skadi zingine mnazopambana nazo zimetoka kwenye, zimesukumwa na sadaka. Wanatoa. Wanashangaa mnapopambana na kitu cha milioni 5, 6 mwezi, wiki, wakati Mungu amewabariki. Na niwaambie kitu, hawatoaji wakati wana raha. Mlishawahi kuona kina nani wanatambika siku wana raha? Wanatambikaka katikati ya matatizo ndio wanapeleka sadaka. Alafu anaweza akapigwa mkwala na mganga kwamba hapa anatakiwa ng'ombe mweupe dume kubwa. Hakuna mwenye jeuri ya kusema mimi nilichowaza hapa tupeleke jogoo mweupe. Yupo. Hata kama huo familia haina ng'ombe, ng'ombe atatafutwa, atafutwa. Vikao vitaitwa, ng'ombe apatikane. Kwa nini? Mizimu ilale. Ila Mkristo wa mazimu KKT ana uwezo wa kumpiga danadana Mungu na zaka, kwamba Mungu, mwezi ujao, mwezi huu ni pango la nyumba, wewe nimekugundua huna shida sana, wacha nitatue shida zangu. Nakushukuru kwa sababu nimesema neno lako. Ndivyo ulivyowaambia wasafiri wa Kiebrania, wana wa Yakobo, ambao wamekujua na umewatoa Misri. Kwa maneno haya pia unaongea na uzao wa Ibrahim kwa namna ya imani, uzao wa Yakobo kwa namna ya imani. Hawa nao wametoka katika dini za asili, katika madhabahu za mwanzo, katika utumishi wa mwanzo, na wamefanyika watoto wako the same kama walivyokuwa wale wa mwanzo. Hawa nao ni watoto wako, wanasafiri wakiwa wana madiversity mengi kwenye maisha yao, lakini kumbe kwa watu hawa unahitaji moyo wa kupenda ili wakupe sadaka, na wakupe sadaka ipi?
Sijui kima chake, lakini sadaka inayosukumwa na moyo wa kupenda. Mkononi mwangu ziko bahasha. E Bwana, kila mtu ambaye moyo wake unapenda, unakupenda Mungu, mwenye kupenda ana kitu cha kukutolea. Watakapopokea bahasha hizi kwa toleo la kesho la kusapoti semina yetu kwa ajili ya bajeti tulionayo, ili pia Mungu aguse moyo wako. E Bwana, kawabariki, kawabariki, kwa sababu wewe unajua tunaposimama hapa Mungu tunakutumikia tukiwa tena hakika umetubariki na vitu. Asante kwa sababu hatuwezi kuwa wanyonge, maana Mungu umetubariki. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Jipigie makofi maana umempenda Bwana. Sasa naomba watu walioshapo wanisaidie wahudumu kugawa hizi bahasha. Nipe yangu kwanza. Nampenda Mungu na mimi. Sema Yesu. Neno lako Yesu. Neno lako. Sema Yesu. Sema Bwana. Bwana Yesu, sema neno, sema nasi, sema na watu wako katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi mengi. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, awabariki sana. Shedrack anajua kule kwetu Ifakara tunakuwaga na wiki ya ibada, mwaka huu itakuwa mwezi wa 11. Tunafanyaga wiki ya ibada, tunajiandaa kufunga na tunahamaga nyumbani, mchungaji na wale walio tayari. Kwa hiyo Shedrack kwenye moja ya hiyo tulikaa naye akitupigia kinanda pamoja na baadhi ya watu wa Praise mkoa kwa siku 8 tukiwa hapa kanisani tunamfurahia Bwana. Nimemwona hapa nimefurahi. Mungu akutunze Shedrack. Bwana asifiwe. Wakati alituambia anatokea mji mpya, bila shaka wakati alituambia hivi. Nikukaribishe tena jioni ya leo. Mungu akubariki wewe ambaye kila siku umekuwepo. Lakini Mungu akubariki sana wewe ambaye leo pia ni siku yako ya kwanza na uko pamoja nasi. Wangapi ni siku ya kwanza leo? Wow. Tumpigie Bwana makofi mengi. Karibuni sana, tunawapenda. Somo ambalo Mungu ametupa kwa siku hizi 8, na najua wengine wanatufuatilia pia kwa njia ya YouTube.
Mchungaji alitangaza vizuri akaunti yetu na Day 1 na Day 2 nafikiri tayari ziko kule, na leo Mungu akitutia nguvu tutaweka na ya jana. Utakuwa ukiwatumia wengine pia ambao hawana nafasi wakasikia hiki ambacho unashiriki hapa. Tumeshindwa hata kuedit ili ujumbe uende wote. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu ametupa hapa lina kichwa cha somo kinachosema mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu. Mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu. Na tumekwisha enda mbali, hatuwezi kurudia kila kitu. Mpaka jana tulikuwa tunaangalia jambo la pili, kujenga ufahamu kwa sababu gani unapita kwenye nyakati ngumu. Jambo hilo peke yake lilikuwa na vipengele kama 9, lilikuwa na sababu kama 9 ambazo mimi niliziweka pale zikusaidie unapojaribu kutafakari wewe yale unayopitia. Lakini jana tumeangalia jambo la pili ambalo lilikuwa ni kujenga ufahamu kwamba nyakati ngumu zipo kukuinua na wala sio kukuangamiza. Na tuliona ushahidi wa maandiko kadha wa kadha, na jana pia tuliangalia mambo manne, matano. Na nilitamani niongeze jambo moja katika yale ambayo tuliangalia jana, lakini kwa sababu ya muda na lile ambalo nataka tulitizame leo, pengine tumalize vipengele vya leo tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu la kuzingatia. Kwa hiyo ambaye ni mara yako ya kwanza, utiwe nguvu na Bwana, hatuwezi kurudia kila kitu. Na leo ndio nikajua Alhamisi, alafu nikagundua tuna mambo mengi sana na tunaweza tukamaliza semina at least somo hatujafika hata nusu. Kuna muomba Mungu atusaidie yale ambayo ameona ni ya hapa, wote tunafanya kwa sehemu. Jambo la tatu la kuzingatia ni kujenga ufahamu. Kujenga ufahamu kimajira na kinyakati juu ya kipindi unachopita, kwani kila jambo lina majira yake na wakati wake. Jenga ufahamu, ufahamu wa kimajira na nyakati juu ya kipindi unachopitia. Kwa nini? Kwani kila jambo lina majira yake na wakati wake. Methali 3 mstari wa kwanza. Methali 3 mstari wa kwanza. Methali 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, no, sio Methali, ni Mhubiri. Sorry. Mhubiri 3. Mhubiri 3. Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema kila jambo, kwa kila jambo, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nimesema hivi, nirudie tena, jenga ufahamu. Ukumbuke kuna kitu nakwepa sana hapa. Sikwambii jengewa mimi, sijawahi kutumia hiyo lugha. Ni bidii yako wewe kujenga ufahamu. Bwana asifiwe. Sijakwambia jengewa ufahamu, wala sijakwambia fundishwa. Maana yake nini? Nataka kumaanisha pia kwenye maisha yako binafsi hakuna mwalimu. Mimi najaribu kukusaidia namna bora ya wewe kufika unakotakiwa kwenda, lakini siwezi kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wale wataalamu wa counseling wanasema namna nzuri ya kumshauri mtu sio kumwonyesha kosa lake, kumsaidia aone mwenyewe. Haleluya! Ya namna nzuri ya kumsaidia mtu sio tu kumwonyesha umekosea hapa, ongea naye mpaka aone kweli nimekosea. Sasa nakwambia jenga ufahamu. Ufahamu upi? Ufahamu wa kimajira na nyakati, yaani juu ya kipindi unachopita. Kwa nini kipindi kipi? Ukumbuke hapa tunazungumza juu ya kipindi cha nyakati ngumu, kwani kila jambo lina wakati wake, lina majira yake, lina wakati wake. Na ndio maana mzee huyu Sulemani anaandika hapa kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwenye jambo hili la tatu pia kuna mambo kadha wa kadha. Naomba Mungu atusaidie, pengine tuseme manne haya, tukiacha mengine, lakini tuseme manne, maana hatutayarudia tena. Kwa nini nakwambia ujenge ufahamu wa kimajira na nyakati? Nataka ufahamu. Moja, hatima ya mwanadamu, hatima ya mwanadamu imefungwa juu ya majira na nyakati. Yapi haya? Yaliyoamriwa na Mungu. Yaani nasema hivi, hatima yako wewe, hatima ya mwanadamu, hatima ya watoto wako, hatima ya nchi, hatima ya mwanadamu, hatima ya mtu imefungwa. Na bahati nzuri aliyefunga ama kapoteza funguo ama hawezi kutoa funguo. Kwa hiyo imefungwa, imeisha hiyo. Imefungwa juu ya majira na nyakati. Yapi yaliyoamriwa na Mungu? Umefungwa kwenye majira na nyakati ambayo hayajaamriwa na Mungu. Ni hatari ikitokea umefungwa kwenye nyakati na majira ambayo hayajaamriwa na Mungu. Angalia waraka wa Paulo mtume kwa Galatia sura ya 4, na pale tusome mstari wa 4. Waraka wa Paulo mtume kwa Galatia sura ya 4. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 4, na pale tusome mstari wa 4. Biblia inasema, hata ulipowadia ukamilifu wa nyakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Hatima ya mwanadamu, hatima ya mwanadamu imefungwa juu ya majira na nyakati. Hatima ya mwanadamu. Hapa tunasoma Paulo anasema kwa wazi tu kwamba ulitimia ukamilifu wa wakati, ulitimia. Na ulipotimia ndipo alipotuma Yesu, alipokuja Mwokozi. Yeye alizaliwa wakati gani? Majira gani? Alizaliwa kwenye majira ya sheria. Sheria. Na ukisoma unaona anazungumza juu ya sheria kwamba walio chini ya sheria wako chini ya laana. Na kwa nini alizaliwa? Alizaliwa chini ya sheria ili Yeye awe msaada, awatoe walio chini ya sheria, wapande daraja, wafikie hali ya kuitwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, hatima ya mwanadamu imefungwa hapo. Na ninaposema imefungwa hapo, nina maana gani? Duniani kila mtu angetaka anapozaliwa, anapokuja hapa duniani, hata wewe kama baba na mimi kama baba na wewe kama mama, mkizaa mtoto kuna namna mnamwazia, si ndio? Kuna namna mnataka awe, si ndio? Kwa hiyo mngeulizwa ni kama mnasema mtoto wetu huyu atakuwa, wengine sasa hivi mna watoto mnawaita maprofesa, mwingine unamuita dokta, si ndio? Kuna namna unamwazia kitu ambacho hujui tu kwa hakika itatokeaje, kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza kuwa unamuita dokta na unalipa ada kubwa awe dokta, yeye anachagua madawa ya kulevya, yeye anafanya kitu kinachopishana. Kwa hiyo unagugumia tu, kwa sababu wewe ulipomuita dokta ulitamani apende hesabu, ulitamani apende masomo ambayo yatamsaidia awe daktari, lakini ghafla anapokuletea kwamba yeye yani anaona masomo ya sayansi ni magumu kuliko yeye, na wengine mko hapa mshaumia, mnasema mimi sikutakaga mwanangu kabisa awe polisi, lakini sasa basi. Bwana asifiwe. Kuna mwelekeo fulani ulikuwa nao, lakini haukuwa na uwezo wa kumnyakua. Unataka awe daktari, alafu unamnyakua tu kawa daktari. Haukuwa na huo uwezo. Mungu anapokuleta wewe duniani, anapofikiri kumleta Yona, anapofikiri kumleta Mzee Mpakacha, anapofikiri kumleta mama yangu nani, sijui majina sijashika, kitu cha kwanza ni habari za kinyakati na majira za huyu mtu. Ndio maana anasema nimewachora kwenye kiganja changu. Maana yake ana taarifa zako before hujazaliwa, na ndio maana ana ujasiri wa kumwambia Yeremia, haujazaliwa na kujua. Alitandika ile tepu yake ile, alitembea na GPS yake kila mahali, anasema huyu anayekuja duniani anatakiwa kuishi Tanzania, anatakiwa kuwa mpare na sio mgogo, anatakiwa kuwa mrefu na sio mfupi, anatakiwa kuwa mweusi. Ana sababu ya kila alichofanya kimajira na nyakati, na aliweka hivyo kwa kusudi lake. Chochote alichokuumba nacho, alichokutengeneza nacho, kitakurahisishia kutimiza lile kusudi ambalo yeye ndio amekupa. Bahati mbaya, kwa wakati huo huo Mungu anakuleta duniani pale, amekuwekea position yako ndio hii, na safari yako inaanzia hapa. Tungechukulia point A yako ni hapa, Mungu ndio amekusudia utaanzia hapa. Na shetani anasoma ulimwengu wa roho, anaona majira na nyakati, ndio maana aliona majira na nyakati za Yesu. Na wakati wao wametumwa na yeye, shetani anaandaa mfalme atakayemuua huyu. Sasa pointi yako ni hii, na shetani anajua ukitokea pointi hii, ukienda mwelekeo ambao Mungu amekupa wewe, ndio rais ajaye, wewe ndio profesa ajaye, wewe ndio utakayewatoa Wachaga kule Kisumuni, wewe ndio utakayeleta ghorofa hapa mjini, wewe ndio utakayebuni ndege, wewe ndio utakayeleta majibu hapa Mazimbu. Na unajua kabisa unatakiwa kuwa mchungaji. Shetani hakusubirii Mazimbu. Shetani anakutafuta kwenye mchakato wa uchungaji. Uchungaji ungeupatia hapa kwa neema, shetani anakufanya utafute kwa wanadamu. Pointi yako ya mwanzo awe yeye, sio mimi. Na yeye akiwa ndio pointi yako ya kwanza, maana yake kimajira na nyakati umefungwa chini yake, na yeye ndiye atakuwa direction. Haujawahi kuona kuna watu wana vitu vizuri ndani yao haviwezi Alikuwa anajua nini kinatokea baadaye. Mwanadamu hatima yake imefungwa kwenye majira na nyakati. Lazima upate, sio jambo la hiari. Hakikisha umepata ufahamu kimajira. Wewe utaishi miaka mingapi? Sijui. Wewe ulizaliwa lini? Najua. Kama hujui unaenda mpaka lini, yupo anayejua, Mungu. Najuaje shetani pia anajua? Anajua. Na ndio maana alileta mgogoro hata tumboni kwa mwanamke, watoto wawili wanapigana. Alikuwa anajua kilichobebwa na huyu mwingine. Na ndio maana yeye alijificha ndani ya Esau kutandika Yakobo, kwa sababu alijua kitu gani kilichomfanya Esau asifurahie majira na nyakati na kuchanua kwa ndugu yake. Na ndio maana hata mpendane vipi duniani, hata mzaliwe damu moja na mnaambiana, yaani mimi na huyu ni damu moja, ulimwengu wa roho, kinyakati na kimajira, nyie ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo maisha ya mtu yamefungwa kwenye nyakati na majira, yamefungwa hapo. Jifunze kujenga ufahamu mwenyewe juu ya nyakati na majira. Jenga ufahamu. Haleluya! Hata wakati ulipotimia. Na ndio maana Yesu aliwahi kusema jambo moja zuri sana katika mmoja ya mfano wake. Ngoja niuangalie kama nitauona kwa urahisi. Nafikiri ni Luka 12 mstari wa 37. Kama nitauona huo mfano nikusomee. Mfano ule unasema hivi: heri mtumwa, heri mtumwa, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wakikesha. Amini nawaambieni, amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Heri mtumwa yule. Na ukiendelea kusoma huko juu, anazungumza habari za mtu kuwa kumngoja Bwana. Anasema viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngoja Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha mfungulieni mara. Yesu alisemaje? Alipolitazama jiji la Yerusalemu, alisema hawa watu wangejua majira yaliyo mbele yao na nyakati zilizo mbele yao, wangetafuta amani, lakini yamefichwa machoni pao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini nasema majira na nyakati ndio yaliyoumbwa kukutangulia wewe, ndio yanakubeba wewe? Ukikosa ufahamu wa kinyakati, uwe na uhakika ni ngumu sana kufanikiwa, ni ngumu sana kupenya, ni ngumu sana kufahamu na kuvuka kwenye nyakati unazopita nazo, kwa sababu inawezekana umezaliwa Misri, lakini hutafia Misri. Inawezekana umezaliwa wakati wa sheria, nyakati za sheria kama Yesu anavyotaja, lakini umekuja uwe sababu ya uhuru. Inawezekana ni kweli wewe umezaliwa kwenye familia ya wachawi, lakini hukuja uwe mchawi. Umekuja kwenye nyakati hizo, Mungu amekusudia kwa njia yako, kwa sababu Mungu anajua hii familia wameshajichafua, ni wachawi sasa, ngoja kizaliwe ndani yao kifaa kitakachosaidia, kama ambavyo kina Chisongela walizaliwa kwenye familia zisizoeleweka. Mungu aliwatuma kwa makusudi, aliwatuma kwa makusudi. Anakutuma na wewe kwenye familia ambayo haieleweki, ina shida, ina nyakati ngumu, kwa makusudi. Na kama unaamini umetuma kwa makusudi, si ungejipongeza, maana umetuma kwa makusudi kwenye hiyo familia. Jipigie makofi.
Yanatafsiri mipaka ya ulichobeba. Kwani Mungu kabla hajakuumba wewe aliumba nyakati kwanza. Na kwa nini aliumba nyakati kwanza? Nyakati ambazo zitabeba na majira ambayo yatabeba lile kusudi ambalo wewe umewekewa. Na kwa bahati mbaya sana, si unajua nyakati na majira haviumi, havifie, havina korona. Nyakati na majira ni vipo na vipo maalum kwa ajili yako. Na mimi nimesema kidogo kwamba unajua nyakati na majira ni kama limtoni kubwa linatoka mlimani linaenda bondeni. Wewe unapozaliwa unaambiwa wewe anzia hapo uende. Haujaingia kwenye majira yako. Shauri yako yenyewe yanaendelea kwenda. Ndio ile unasikiaga mtu ameshindwa kutembea kwenye majira yake, anazeeka. Alikuwa kwenye taasisi fulani nzuri tu, anazeeka, amekaa hivi kama ndio Chisongela wakati amezeeka akiwa mchungaji. Sasa amezeeka kwa sababu kile kitu kilicho ndani yake hakijafanya kazi na bado yuko fresh ndani. Anaanza kusema, yaani mimi sasa hivi nawaza nikaanzishe morning glory. Hapo hata kutembea hawezi. Chisongela sasa kazeeka, natamani nifunge kamera kila mahali, halafu niwe nahubiri tu. Amezeeka wakati huo miguu hata kutembea haiwezi. Wakati alikuwepo ana nguvu, ana uwezo wa kufanya haya, alikuwa hafanyi. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, majira na nyakati yanatafsiri, yanatafsiri, yanatafsiri ulichobeba. Majira na nyakati yanatafsiri mipaka, yanatafsiri mipaka ya ulichobeba. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo ya Mitume 17, tusome 26. Matendo ya Mitume 17 26. 26, Biblia inasema, naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea mipaka, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwona. Hawi mbali na kila mmoja wetu. Kama kuna mstari mzuri ndio huu hapa. Kwani waliondoka kabisa. Ndio mimi nimeokoka, nimekutana na Yesu. Kutoka hapo na hamu ya kufunga, nina hamu ya kufanya nini? Ndio ile niliwashuhudia kule. Nikaamua niende mlimani siku tatu. Mimi sina hata maandiko, sijui kinatokea wapi, kinaenda wapi. Hakuna aliyenifundisha, sijui ukifunga beba maji ya moto, sijui beba nini. Mimi nimejua ni kufunga tu, nimeona watu wanafunga, mimi nimeenda zangu mlimani. Mlimani kwenye mapango huko nimefunga, sifikiri kuna nyoka wala kuna nini. Mimi maombi tu. Nimepiga maombi huko, hata nilikuwa naombea nini Mungu anajua. Mimi naomba tu Mungu nibariki, Mungu nilinde. Kwa sababu sasa mimi si bado mtoto mtoto, siku tatu kavu. Nashuka nyumbani, njaa imeuma. Hakuna mtu anaelewa kulikuwa na mtu amefunga. Mbona nilikula nyanya chungu? Nyanya chungu mnazijua nyinyi? Ndio nilitafuna zile. Nimetafuna. Na sikuumwa tumbo. Bwana asifiwe. Haleluya. Una bahati nyinyi leo unaokoka, kuna walimu, unawekewa semina, sijui unawekewa nini. Sisi tulikuwa tunapanga foleni kwa mchungaji, tunauliza maana ya ndoto ni nini, maombi maana yake nini. Na hii ilikuwa inasaidia pia. Unajua ukiambiwa na mchungaji hata kama yeye hautaki, lakini akikupa tafsiri maana ya ndoto ni nini, anakuambia kibiblia. Ndio tofauti ya huyu. Hakwambii Neno la Mungu. Ogopa sana ukiwa hujakomaa kiroho, unatembelea mafunuo, utafariki muda sio mrefu kiroho. Tofauti ya hawa watu, ukimletea jambo lolote, yeye atakupa evidence kibibilia, hata kama hana upako, lakini hawezi kumpoteza. Kwa tulikuwa tunaenda, mimi nilishawahi kwenda kwa mchungaji wangu, nimeomba sasa, nimesikia pia mapepo yananena, maana nikianza kunena siachi. Nikaenda kwa mchungaji, nimepiga magoti, mchungaji wangu, hebu test hapa, hamna hata pepo moja huko, test. Mchungaji ananiambia, lakini umejuaje? Nikasema nimesikia kwamba hata mapepo yanaweza kunena. Akaniambia kwanza tu kwa namna hiyo, kama ulipiga magoti ni test, ila sasa aliona asipo test ataniachia tatizo, kwa hiyo akawa na test. Na test kama mna pepo toka, naona hamna. Haleluya! Mna raha. Majira na nyakati yanatafsiri mipaka ya ulichobeba. Wewe umebeba kusudi la Mungu, haujui linaanzia wapi, linaishia wapi. Umebeba kusudi la Mungu kwenye chochote unachofanya, lazima ujue majira na nyakati ya kutembea na hicho ambacho umebebeshwa na Bwana. Uko na watoto wako mpaka lini? Uko na hiyo kazi mpaka lini? Uko kwenye hiyo huduma mpaka lini? Muulize Mungu akwambie, atembee na wewe, mwambie majira na nyakati, kwa sababu hayo ukifanya chochote nje ya majira yako hakizai. Ndio inayotafsiri. Sikia niwaambie, na shetani akitaka kukuvuruga wewe, anavuruga majira yako, anavuruga nyakati zako. Kwani wote si mmeolewa, wengine au mna ndoa takatifu? Lakini anafanyaje shetani ili avuruge majira ya ndoa yako? Umevumilia kote, mnachumbiana mpendwa kabisa, alafu mkishachumbiana mnasema sasa si tumeshachumbiana mwenzangu. Zamani sisi kule tulikuwa huruhusiwi, mwisho kwenda kwa mchumba saa 10 jioni, tena huendi peke yako. Siku hizi tena wenzetu unaenda peke yako. Shetani anajua kote huko umevumilia. Mchumba mwenyewe kapanga mjini, chumba kimoja, sebule hamna, viti ndani vichache, kilichopo kitanda. Nenda unakaa kitandani. Oh, haleluya! Bwana Yesu anajibu maombi. Ndio, mara miguu. Yesu anajibu, haleluya sana. Yaani tumetoka mbali, Bwana anaweza. Hivi ndoa yetu tarehe 22, tangazo la kwanza tayari. Sisi tufanye hapa tangazo la pili. Mnafanya tangazo la pili, shetani anasema mimi sasa ndio start ya ndoa yenu. Baadaye mnakemea shetani mliomleta mwenyewe. Mkishafanya hiyo, hata kama mlikuwa mnanena kwa lugha wote, kila mmoja anaondoka na akili chafu kichwani. Anasema kama ameweza na mimi, atakuwa kaweza na wengine. Kila mtu anaondoka na akili hiyo, hamwaminiani tena. Shetani akitaka kukuvuruga, anakuvuruga kwenye majira. Anajua ni wakati wako wa kuajiriwa na Mungu ameruhusu ajira kwako. Ulitakiwa uajiriwe kesho, yeye anakuletea ajira leo. Anasema usisubiri kesho, mimi nina ndugu yangu, tukipeleka milioni tu umeajiriwa. Umehonga. Nani anakaa hapa? Utakuja tu hapa kwa sababu ni Mkristo kushukuru uongo kwamba Bwana amejibu, huku nasema milioni. Bwana amejibu, huku nasema milioni. Uwe na uhakika utafanikiwa kwenye hiyo ajira, lakini shetani ameweka alama ambayo haitoki hapo. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Nimesema hivi, majira na nyakati, hicho ni kitu cha pili. Ni kitu cha pili ninachosema, ninachokielezea. Yanatafsiri mipaka. Kama anasema akawawekea mipaka, maana yake kuna eneo huruhusiwi, sio la kwako. Kuna eneo hutakiwi kuwepo leo, unatakiwa uwepo kesho. Inawezekana na shetani anachofanya yeye, kwa sababu kiuhalisia yeye hawezi kuumba majira, ila ama anakuchelewesha ama anakuwaisha.
Hiyo unasikia ninachosema? Kwa mfano sasa ndio unakuwa mtumishi wa Bwana kama mimi ninavyosema hivi. Ashukuriwe Mungu, kipakacha hana haraka. Mungu akubariki. Kama mimi ninavyosema hivi. Sasa umeinuliwa labda na Bwana, unahubiri, una gari. Mungu anataka kukupa gari miaka 5 ijayo mbele. Shetani anakuambia si upate leo. Kwani hawa watu unavyowaona hawa, huwezi kumtishia maisha hata huyu mama. Naonyeshwa kifo, kifo, kifo. Lakini ukinibariki gari Bwana anaweza ondoa kifo. Gari unapata lakini wewe muongo. Haleluya. Na kama nasikia huku duniani kama kuna watu waoga sana ni wale wenye hali nzuri kiuchumi. Wewe mwambie tunaona roho ya ufilisi juu yako. Na yeye ana milioni 800. Mwambie naona. Yaani yeye anapiga hesabu ile kutembea kwa mguu. Mwambie na nimeonyeshwa na Bwana na amekuamini amini sasa wakati huo. Naonyeshwa kabisa nimekuona huko mahali jangwani unatembea kwa mguu unarudi kwenu Bukoba. Nimeona kabisa Morogoro ikiwa imekukataa. Sasa sijui, lakini naona kuna watu wametoa sadaka kubwa sana kwa miungu. Kumbe wewe agenda yako unatafuta gari hapo. Unasema naona kabisa roho ya ufilisi imekunyemelea, kesho njoo text palace na maneno magumu sana ya kusema na wewe, sitaki hata mchungaji Kipakacha asikie. Wewe kesho hata simu upigi kwa mchungaji, moja kwa moja kwa Chisongela. Anakuambia sasa kitu nilichoona, naona watu wameachilia milioni 20, kumbe anajua gari aliyoiona ni ya milioni 20. Wewe unasema kweli mtumishi? Nasema hey, ngoja tuingie kwenye maombi kwanza. Nilisita sana ulivyoniambia na kuchimba mkwala hapo. Nilisita sana uliposema nami, lakini Bwana nimevumilia, nimeshindwa. Nimeshindwa. Utapata gari mtumishi, lakini uwe na uhakika hiyo gari haijatoka kwa Bwana. Hayo ni majira ya shetani amekupatia. Utatembea ukishuhudia, kuna mtu alinibariki gari. Uongo mtupu. Mwizi tu kama wezi wengine. Yaani bora mimi ninayewaambia mnunulieni mchungaji, nimesemea hapa basi asema nimefunuliwa na waza. Mnunulieni ni jambo zuri. Haleluya. Lakini hivi mnafikiria hapa nikicharuka kabisa. Sisi wenzetu tumesoma theology, tunazijua fitina zao. Nikicharuka hapa hamtoi, mna uhakika? Haleluya. Mungu anajua unatakiwa kujenga mwakani. Anakwambia umechelewa sana kwa umri wako. Hapa kazini kuna hela za kuiba ziko nje nje, si uibe ujenge. Kumbe Mungu alitaka kukupa nyumba yako mwakani ambayo utakaa na una ushuhuda nayo. Hivi vile vitu ulivyo navyo una ushuhuda navyo, unaweza kuambia watoto wako kila ulichofanya kwenye utajiri wako. Ulizulumu, utawaambia. Kama una kitu huwezi kuambia watu kwenye mafanikio yako, nataka nikwambie leo ujue kimajira hicho kitu shetani anatembea hapo. Watu hawa hawapendi hili neno gumu. Kwanza gumu. Ni kweli Mungu anajua unachohitaji, anataka kukubariki. Miaka 5 ijayo ndio akuinue, ujenge nyumba, ufanye hiki. Unaenda ofisini unakuta kabisa hizi hela ni za mabomba ya sindano na wewe ndio unaandikia. Unasema nikichepusha milioni 10 ule msingi wangu sijapaua. Sawa, umejenga nyumba, unakaa ndani, unawasha na TV. Nani amekusaidia hapo? Haya yalikuwa majira ya nani? Ya Mungu, ya shetani? Shetani atashindwaje kutumia hiyo kitu kukunyoosha? Hivi nyinyi mnafikiria kwenda mbinguni lele mama? Hivi ile pambio lile liko wapi lile? Ai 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 ai, kwenda mbinguni. Mliacha kuimba siku hizi. Si lele mama. Kwenda mbinguni, si lele mama.
Kuzingua, maana vyenyewe vinatembea na mtu mkorofi, demon, pepo mchafu. Kwa hiyo unahitajika ukaze moyo mpaka kusubiri majira ya Mungu. Kusubiri Isaka mbele ya ahadi inahitaji moyo. Inahitaji moyo kabisa. Ninasubiri baraka zako kutoka kwa, nasubiri baraka zangu kutoka kwa Bwana. Kumbe ushaiba na unaimba huu wimbo, ninasubiri baraka zangu kutoka kwako, nasubiri baraka zangu, ninasubiri. Ushakuwa jizi wewe, ninasubiri baraka zangu kutoka kwako. Mungu anasema okay, unataka utajiri pamoja na shetani, chukua, lakini kimajira haukuvurugikiwa wewe tu, umepoteza na direction ya watoto wako, umepoteza na kizazi chako, kwa sababu aliumba taifa kutoka kwa moja, na wewe umebeba taifa. Na ndio maana Wayahudi wanajua neno Adam sio tu mwanadamu, limebeba maana tatu. Adam, maana ya kwanza ile herufi A ni Alfa, wa kwanza. Haleluya! Hata mimi kwenye maisha yangu, mimi ni Adam kwa kizazi changu. Nina mambo, mimi ni wa kwanza. Naweza kuwa wa kwanza kudanganya nikasababisha uongo kwenye familia. Naweza kuwa wa kwanza kuua nikasababisha mauti kwenye familia. Wewe ni wa kwanza mahali fulani. Wewe ni wa kwanza kwenye mwelekeo wa watoto wako. Wewe ni wa kwanza kusimangi mume wako. Wewe ni wa kwanza kuvuruga kitu fulani kwenye maisha, kwa sababu kwenye nyakati zako hakuna mwingine ataishi. Unatembea wewe kwenye nyakati zako, ukivuruga umevuruga wewe. Hatujagi wawili wawili duniani, kila mtu anakuja mwenyewe, ana habari zake, ana kitabu chake, ana historia yake, anatengeneza kwa ajili ya wale ambao Mungu amewapitisha kwake. Wanaweza kuwa ni watoto wake, wanaweza kuwa ni waumini wake. Kwa nini baba mtumishi wa Bwana afe kifo cha aibu kwa sababu tu ya watoto wake kina Phineas? Kwa nini? Hivi nyinyi mnajua mtatuua wachungaji? Tusipowahubiria hiyo kweli tunafariki sisi. Mna habari? Mimi nimegoma. Kuhani Eli na watoto wake hamjui. Aliwazoea. Majitu kayazoea. Yanafanya vibaya kayazoea. Kuna kifo. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Msije mkadhani mimi nayapenda haya. Mngeniuliza vitu ninavyopenda kusema na nyie, ningependa saa hii mnacheka. Lakini nifanyeje? Ndio mniombee. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Na ndio maana kwenye majira ya Mungu kikiletwa kitu kwenye maisha yako, sema kimethibitishwa na mbinguni. Hakuna wa kukibeba, hakuna wa kukiharibu, kwa sababu kimekuja kwenye majira ya Bwana, kimekuja kwenye nyakati za Bwana. Unatembea nacho kifua mbele, kwa sababu kiko kwenye wakati wa Bwana. Sema amina, amina, amina. Mnanishangaa hapa kwa sababu hamnishangai mimi, mnashangaa namna huko kulivyovurugwa. Mnajiuliza, hivi kwa kuvurugwa huku tunachomoka? Si ndio maana tunasema hapa ili tuchomoke. Sema amina, sema amina. Maombi yangu tu usikose semina, kwa sababu ukikosa kuna mambo ukiyasikia, ukigundua wewe huwezi kurekebisha, watoto wako watarekebisha. Hivi mnajua kwa nini taifa zima limekuwa mtumwa Misri kwa miaka 400? Mnafikiri ni kwa nini? Kwa sababu ya Ibrahim amefika mahali amefanya vitu ambavyo Mungu hakutaka, akamwambia utalala kwa amani rafiki yangu, ila watoto wako watatumika kule miaka 400, watakuwa watumwa kule miaka 400. Umeiba sawa, utazunguka kwenye kiti kwa sababu umeiba. Si uliiba mabomba 800 kule hospitali? Ile milioni 20 zilikuwa ya mabomba ya, na kwa sababu ya wizi Watu watano. Wewe utafariki kwa amani, ila watoto wako wataona cha moto kwa wizi wako. Wewe wakati unang'ang'ania navunja roho ya mizimu ya baba, kumbe na wewe umevuruga majira yako, umepokea vitu nje ya majira, umefanya vitu nje ya nyakati. Shetani amejenga madhabahu hapo, huna habari. Tatu, kufanikiwa au kushindwa kwa mtu kumefungwa ndani ya nyakati. Kufanikiwa au kushindwa kwa mtu kumefungwa ndani ya nyakati. Kuna eneo ambalo Mungu anataka uwe kinyakati kwa kusudi lake. Shetani akifanikiwa kukutoa kwenye eneo hilo, hauwezi kupokea mafanikio yaliyokusudiwa na Mungu. Nasema hivi, mafanikio ya mtu, kufanikiwa kwa mtu au kushindwa kwa mtu kumefungwa ndani ya nyakati. Yanaweza kuwa ni mafanikio ya kuolewa, yanaweza kuwa ni mafanikio ya kuoa, yanaweza kuwa ni mafanikio kibiashara, yanaweza kuwa mafanikio yamefungwa ndani ya nyakati. Mungu anataka uwe mfanyabiashara mkubwa Morogoro. Cha kwanza anakujaribisha kuwa machinga, unabeba mali za watu, wanaanza kukuamini za 10,000 unauza unarudisha, umefikia milioni 5 unakimbia na hiyo hela. Mungu anataka uje uwe na nyumba nzuri, amekufanya kuwa house girl kwenye nyumba ya mtu. Anataka uaminifu wako. Wewe unakaa pale vizuri, baadaye unashikwa na roho chafu, unakoholea chakula wanachoenda kula wengine kwa sababu hawajakiona. Kwanza nakuhakikishia mate yako hayana sumu, watanenepa, lakini umejiharibia kwa sababu hukujua. Hapo unapoona unateseka, kinyakati Mungu anakupima, kinyakati Mungu anakuandaa. Wewe unayetuma kuja kuimba hapa kanisani, unakimbia, unakimbia bila nauli, bila nini. Kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yako. Badala wewe uelewe kinyakati, kunyenyekea na kufanya kwa moyo, wewe unafanya kwa manunguniko, unafanya kwa hila, unafanya kwa figisu, unajiharibia. Hakuna nyakati inayoruhusiwa kwako na Mungu isibebe mafanikio yako. Hata kama ni kondoo za baba yako, kama unazichunga kinyakati, huko huko utapata shule ya kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Ungempigia Yesu makofi. Inawezekana kuna mahali fulani unapachukia sana kinyakati, lakini Mungu amekuweka hapo kwa sababu yeye anataka kukuinua. Mimi nilimshangaa sana Mungu, hata kuna wakati sikumuelewa. Nilipata mtoto fulani ameokoka mkononi mwangu kutoka katika dini, mtoto mmoja wa watu ambao ni washika dini sana. Yesu amekutana na yule mtoto, siwezi kujisifu, ni Yesu alimuokoa. Lakini huyu mtoto alikuwa hawezi kusimama mwenyewe kifedha. Baba yake alikuwa ndio kila kitu, na baba yake akamwambia, from today umeamini Yesu, mimi sina habari na wewe. Ananipigia simu, ndio niko Arusha baba, nyumba ni ya kupanga, baba ndo hanielewi na kila kitu kimeharibika. Namwambia ndani yangu hata kama hela ninayo, Mungu amenifunga mikono nisikupe. Ananiuliza, wewe ndio ulimuokoa? Nataka kumpima mwenyewe. Usijifanye baba huruma kama Mungu hajakwambia uwape watu hela. Mtu ambaye babake alikuwa anapokea fedha, mshahara wake zaidi ya milioni 600 anapokea kwa mwezi. Acha marupurupu. Ukitembea ile daraja ya Kigamboni ile, moja ya injinia Mtanzania aliyefanya kazi pale ni babake wa huyo binti. Injinia mkubwa sana katika nchi, kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ametembea na Mungu, kumbe mimi sikujua yalikuwa majira yake anatengenezwa, yalikuwa majira yake Mungu anamkarabati. Hivi sasa nayekwambia, mtu ambaye aliishi msichana, fikiria alikuwa msichana, nilimwambia Mungu anataka kuona Hutahongwa, hutafanya chochote, lakini hakikisha Yesu anabaki kuheshimiwa kwenye maisha yako. Ameishi yule kwa uaminifu. Yeye anajua kitu kimoja tu, kupika keki. Unajua zimemfikisha wapi? Kama ulikuwa unaangalia mwaka jana, yule aliyechukua tuzo, hata nafikiri TBC walimuonyesha, ni yeye. Kampani yake inaitwa Jesta Cake. Alikuwa Tanzania One. Sasa anapikia, sio tu anapikia wala mahoi, anawapikia kina Sepetu, anawapikia kina nani. Keki yake sio ya mchezo. Uje muite hapa apikie moja. Hata akikwambia milioni 2 unasema natoa. Yule yule aliyekuwa hawezi chochote, leo anajenga Arusha, ana ofisi, anafungua eneo fulani la kufundishia watoto kupika, ana vitu ambavyo nikimtazama mimi namshangaa. Nimekutana naye Dodoma, ananiambia, hivi baba, kumbe imekwaje mimi mpaka nasimama hivi? Imekwaje, mbona sielewi? Amekuja amekuta tuko na mke wangu, akatuletea zawadi. Unajua ni zawadi gani? Vidude viwili vya kuwekea funguo. Katuambia hiki mtawekea ile nyumba yenu, hiki mtawekea gari yenu nzuri. Si lakini hatuna gari. Sema chukueni kwa imani. Kasema ndio zawadi iliyotoka. Bwana asifiwe. Lakini kimajira huyu mtu ulikuwa ni wakati wake, Mungu anamtengeneza kuyafikia mafanikio. Na wakati ananiambia kuna mtu anataka nipe milioni 10, anataka tu nimzalie mtoto mmoja. Nikamwambia wewe kaa na Yesu. Yaani wakati wewe unahangaika huna pango la nyumba, Mungu anataka kukutoa kwenye hiyo shida kesho. Leo anakuja mtu anakuonga, anakwambia lala na mimi kidogo tu. Hela hizi hapa. Kazitoa kabisa kaweka mezani. Lala. Nataka nikwambie kimajira umeharibu kitu kikubwa sana. Uelewi tu. Ile siku ambayo Mungu anataka kukuinulia mtu wa kukusaidia chuoni ni kesho. Wewe leo unalala na mtu kwa sababu ya upate hela. Umeharibu kitu kikubwa sana. Dhambi madhara yake sio tendo unalofanya. Madhara yake matokeo. Kile kinachoharibika kwa hiyo dhambi. Ona, kuna mtu anagombania cheo serikalini, kanisani, anatumia nguvu za giza. Lieni, kwa sababu kinachovurugwa ni majira na nyakati ya hiyo taasisi, ni majira. Yaani hapo ndicho kinachogeuzwa. Mwelekeo wa Mungu ni kuokoa. Akikaa huyo mtu ambaye sio sahihi kwenye hayo majira, mwelekeo wa hiyo kanisa itakuwa kuharibu badala ya kuokoa. Baba amekaa kwenye familia, hajaletwa na Mungu hapo. Walianza ndoa kwa zinaa, hawakumngoja Bwana, wameharibu majira. Hivi kwa nini msivumiliage nyinyi? Mnaendaga kufanya nini kwa wachumba ambao bado hamjawaoa? Mnaendaga kufanya nini na mnajijua nyinyi ni hoi taabani? Waone pale. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa na vijana chuo kikuu, nafikiri ni Mzumbe, nilisikia kitu cha ajabu sana. Nilikutana na theolojia mpya ya vijana. Vijana wa chuo kikuu na mambo. Wananiambia sasa, mchungaji, sisi tulikuwa tunajaribu hapa. Yaani wao wanadhani walivyosoma hata kugraduate kwenyewe bado wanajua kila kitu. Wanasema sasa, wameniletea karatasi mbili nyeupe. Wanasema sio, unaona hizi ukigusanisha hazichafuani. Sasa mimi nimeokoka, msichana kaokoka. Tutachafuanaje wakati sisi wote ni wapendwa katika Kristo? Nikasema ati rudieni. Wakasema karatasi mbili nyeupe hazichafuani. Maana yake nini? Ngono ya mpendwa na mpendwa barida. Kumefungwa kwenye majira. Unajua ni Mungu anayesema uwe Morogoro, uwe Arusha, uwe wapi, ni Mungu. Mungu ndiye anayesema iwe mchana, iwe usiku, ni Mungu. Mungu ndio anajua. Na ili wewe ufanikiwe ama ushindwe, ngoja nikuonyeshe. Kuna kijana mmoja sasa, muda. Leo tusiombe, kesho tutaomba sasa. Bwana asifiwe. Kuna kijana mmoja kimajira alitakiwa kukaa nyumbani.
Lakini kwa mbwembwe zake akaamua kuondoka nyumbani. Si mnamjua yule kijana? Kijana ambaye kwa baba yake walizaliwa wawili. Luka 15:11. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Kimajira huyu kijana alitakiwa kubaki nyumbani, lakini kwa jeuri zake akakusanya vyote alivyo navyo. Amekusanya elimu yake, amekusanya mali, mashamba kauza. Alikuwa na dalali anamsaidia kukusanya. Ng'ombe kauza, kajaza kwenye begi moja kubwa. Kimajira akaenda eneo kimakosa. Ni kama wewe tu, kuna mahali fulani umeingia kimakosa, kuna kundi fulani la marafiki umeingia kimakosa, Mungu hajakupeleka hapo. Ona kinachokutokea. Huyu kijana hakufanikiwa, hata ile hela aliyokuwa nayo akahonga, na baadaye akajikuta anaishia kwenye banda la nguruwe, anatamani kupiga msoso, yaani anataka kula. Huyu kitimoto mtu. Ukilong place, eneo ambalo umeenda kimakosa, utakula chochote. Chochote utakula. Hivyo hujala chochote kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie hujala chochote wewe. Njaa zilivyokushika za ada, hujala chochote. Wewe ulipokosa nguo wewe hujala chochote kweli. Huyu nikimnyima nitakosa semina. Huyu ndio anasaini cheki, huyu safari zitanidodea. Yaani huyu. Huyu kijana alienda akajikuta anaishia kwa raia mfuga nguruwe. Na huyu mfuga nguruwe ninamsifu. Unajua kuna watu wanaheshimu nguruwe zao kuliko anayetunza. Huyu namkubali. Bwana asifiwe. Siku moja nilipata msichana mmoja, yeye ni mlevi, ulevi hauishi. Alilewa akiwa visiwani, siku wapi? Wapi huko kwa wanani? Ukerewe. Alikuwa bamedi huko. Akanywa pombe huko, hazijawahi kutoka. Tunaonana mimi, amekuja kanisani ofisini kule Ifakara, ana mwaka wa 3 kalewa. Na akitokea kweli kalewa. Saa hiyo hanywi, lakini kalewa. Sasa amekuja kuwa bamedi Ifakara, ananiambia naomba uniombee pombe zinitoke, maana sasa hivi sipati wateja. Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi pale baa. Wewe? Nikataka kujua hapo baa umetoka wapi? Mwanza. Mnalipa shilingi ngapi hapo baa? Inategemea. Inategemea nini? Kreti moja 2000 ikiisha. Wateja wakiwa wengi mnauza mangapi? Matatu. Ndo wateja wamejaa siku hiyo. Kwa hiyo wewe tuchukulie siku hiyo kazi imekubali unapata 6,000. Chakula umo. Malazi sasa ndo najiongeza na chumba pale guest. Sasa hivi ndo unalipaje? Nilipata mtu sasa hivi sasa ndo siwapati maana nimelewa hivi. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Wewe niombee pombe zikate nikaende mbele. Alitukatalia kubadilika. Tena akatuambia mimi nimepata ushuhuda tu. Mchungaji tunaombea wengi. Nimepata ushuhuda na mwenzangu alikujaga tu hapa akasimama kwa mbali kule kafunguliwa, sasa hivi anaendelea vizuri. Alifunguliwaje? Sema tuletee huyo. Yaani yule mwenzake aliyemleta ndo alikubali kuokoka. Ila yeye akasema mimi na watoto wawili nasomesha kwa kazi hii. Sasa hivi ukiniombea afu nikiokoka kweli kweli nafikiri itakuwaje? Wewe niombee tu pastor.
Lewa nyumba. Majira yamevurugwa jumla. Bwana asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu mwenye baa anajali kreti zake kuliko wanaouza. Yeye hajali. Watajijuaga wenyewe, watajijuaga mbele kwa mbele. Ingia mahali ambapo ukitumika, Bwana anakujali wewe kwanza, anaangalia uthamani wako kwanza, anaheshimu maisha yako kwanza, anabariki uzao wako kwanza. Ni kwa Bwana tu tunaambiwa mtu akinitumikia, Baba wa mbinguni atamheshimu. Atamheshimu hata kama hajasoma, atamheshimu hata kama haeleweki, atamheshimu hata kama hana sura, atamheshimu hata kama ana nywele kipilipili ndio Tanzania, Afrika Mashariki, hamna shida, atamheshimu tu. Tumikie shetani uone, hana mpango na wewe. Na ndio maana kuna watu hapa mnatenda dhambi mpaka hamwamini. Unajiuliza, hivi kwa kusoma huku, yaani ni mimi niliyetongoza huyu msichana au kulikuwa na mzimu huko nyuma yangu? Mimi na wajukuu wakubwa kumzidi huyu, kimenipata nini? Nimemwita mpaka kaingia kwenye gari. Sasa mjukuu wangu si utaogopa? Ha! Shetani ana roho mbaya. Shetani takataka moja isiyojielewa, takataka bombe. Haleluya! Tulio na Yesu acha tung'ae, acha tulinde, maana kwa Yesu kunalipa, hata kama tunalipa gharama, lakini Yesu anatushika, tunakaa, tunatulia, hatuna hofu. Kwa sababu tuna Yesu. Wakati mwingine wenyewe mnakera kanisa zuri, mmewekewa viti vina na sponge, unaingia na dhambi yako unatoka nayo, una shida gani wewe? Watu wakuwekee sauti, sauti kufikie, uokoke, uelewe. Shetani anajua anaweza kuwa na watumishi wake kila mahali, anaweza kuwa na watumishi wake kila mahali, wanafanya mambo chini yake, wanatoa shuhuda za uongo, wanafanya mambo kwa uongo, anao. Na ndio maana unaliona kanisa hivi. Ngoja niwaambie kitu kimoja, ngoja niwaambie kitu kimoja, afu mengine tuyache. Biblia inaeleza hivi, mtu akitembea, ngoja nikuongezee hicho kitu, ni hiyo tu, sio jambo lingine, ni hilo hapo la tatu, ishia hata hiyo inatosha. Nimekwambia kufanikiwa ama kushindwa kwa mtu kumefungwa kimajira. Sasa si mnafahamu kufanikiwa ni lazima pia kuwepo, uwe na akili, si ndio? Uwe na maarifa kwa lugha nyingine. Sasa akili ya Mungu ambayo ndiyo maarifa ndio ile inayosema, je, hamjui kwamba Mungu hachunguziki? Mungu wetu akili zake hazichunguziki. Yeye ni wa ajabu. Ndio huyo unaosoma, yeye huwapa watu tumaini siku zao za mwisho. Lakini shetani ndio ile aliyoandika Paulo kwa Wagalatia 3. Analiangalia lile kanisa, anaona hili kanisa limerogwa akili. Anasema nyinyi Wagalatia msio na akili, mmerogwa na nani? Unajua kwa nini anasema vile? Anaona yale majira na nyakati yaliyokusudiwa na Bwana hayako ndani ya hilo kanisa. Wachungaji wapo, wainjilisti wapo, wahubiri kila Yona wapo, lakini ndani hivi mimi najiuliza, tutajiuzuru lini sisi mchungaji wahubiri? Kwa sababu sisi tunatia kichefuchefu. Haiwezekani semina 3 4 kutana wa mfumo hivi inafurahisha nini? Unajua mimi kuna wakati najiuliza inasaidia nini sasa kuhubiri? Ndio nawauliza nyinyi, inasaidia nini? Kwa sababu gani? Unajua wanaohubiri feki, wanaohubiriwa feki, kanisa feki. Sasa sisi tufanyeje? Au mimi nipige yowe ndio mnielewe. Hivi mnafikiria kwa nini hamuokoki? Unawezaje kuwa kwenye maombi hujaokoka? Na kwa nini mnaweza? Kwa nini mnaenda kuchukua mwili na damu ya Yesu hamjaokoka na mnaweza? Kwa nini?
Wa kifuani mwako, na unaweza kuja kumdanganya na kupenda sana, kumbe umetoka huko kumchinja, na huku una msalaba kwenye paji la uso. Kwa nini mnaweza? Kwa nini? Zamani mpagani ni mpagani kweli, aliyeokoka ameokoka kweli. Nyinyi mnawezaje kutembea njia mbili kwa wakati mmoja? Na ninyi mnaotembea njia mbili ndio mnachagua. Mhubiri angekuwa Shemetayo. Kwa nini yule pale yule vichekesho? Komeni. Nyinyi ndio mnapanga cha kuhubiriwa. Akihubiri hivi naelewa, asipohubiri hivi sitaki. Nyinyi ndio mnapanga mchungaji gani anatufaa, yule ambaye hata tukinyangua tukikaa uchi anasema mmependeza, haleluya. Lakini yule anayeambiwa kuna kwenda mbinguni, mnasema hili mchungaji gani hili likipakacha lenyewe lina msimamo tu. Kuna maana gani? Maana gani ya kutafuta sadaka tuweke viti vizuri, halafu ninyi mnaenda jehanamu, mnajiona hivi hivi. Shetani amevuruga majira yenu, mko kwenye ndoa bandia, mko kwenye praise bandia, mko kwenye utumishi bandia, wazee wa kanisa bandia, mnatujazia mapepo na ushirikina. Why? Why? Hivi mnafikiri sisi kwa nini tupo sasa? Kwa nini yani? Yaani kwa nini? Siku moja nilimfuata askofu wangu nikamwambia, umeona nini? Kwa nini mimi? Kwa nini? Why? Ni ngumu kuendelea hapa. Ngumu kabisa. Lakini nasomaje kufika hapa? Mbinguni hatuchezi. Amua moja. Hakuna kitu kibaya kama kuwa pamoja nasi umebeba kingine. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Siku moja Mungu alinifundisha kitu kigumu sana kwenye sadaka. Alinionyesha wachungaji wenzangu ikiwemo na mimi. Akaniambia hii ndiyo laana. Akanionyesha sadaka. You can imagine, mtu anatoa sadaka, yeye amesema Mungu niponye kansa, wewe unachukua sadaka hiyo hiyo unaenda kuroga. Hivi unaelewa? Unatafuta kurogwa au umejiroga ufe muda wowote? Watu wametoa sadaka, wengine wamekufa waliotoa hivyo vitu, wengine hawapo kabisa, walitoa kwa moyo wa kumpenda Bwana. Wewe unakuja na uzinzi wako unakaa hapo, mhubiri akihubiri umekunja mdomo, umepeleka huku. Kuna watu walifikiri, walilia. Someni hata historia ya kanisa mnaelewa. Watu walitoa uhai wao, watu walihangaika, injili ikabaki kuhubiriwa. Wewe leo umewekewa kiyoyozi, umewekewa kila kitu, unakuja na gari kanisani, unapaki gari, unaingia kanisani na dhambi zako, unatoka na dhambi zako. Why? Kwa nini uende jehanamu wewe? Tukisema maombi hatuoni waombaji wa kweli. Tunasikia tu rika mesekesheke na uzinzi humo humo, rika sakatekeshe. Wewe wako wapi wale watu ambao walikuwa wakiingia kwenye maombi ni machozi? Na unajua, sikia nikwambie, mtu yoyote aliye karibu na Mungu, alama moja tunayoiona kadri anavyojisogeza kwa Mungu, kwa sababu nuru ya utukufu wa Mungu ni kali kuliko hii taa, ndivyo anavyoona yeye ni mchafu. Kwa hiyo unasikia akibubujikwa machozi, unasikia akinyenyekea kwa Bwana, unasikia akimlilia Bwana, unaona akilia kwa ajili ya watoto wake, analia kwa ajili ya kanisa. Mbona vikao badala ya maombi? Mbona vikao? Mbona masengenyo badala ya kumtafuta Bwana? Mbona ni akili zenu badala ya kumtafuta Bwana? Sikia Nataka nione ni kuna matokeo gani kisomi yani. Umeloa. Kesho pia ni siku nzima. Bwana Yesu, watu hawa pia wanayo sadaka jioni ya leo. Nikuulize swali, nani anaokoa? Ni maneno ya mtu, kifo chako msalabani? Hawa watu ni wako na unajua maisha yao vizuri, unawajua Yesu. Wanaliona kanisa likienda gizani na wao wako ndani na wanajua. Wengine umewapa mzigo wa kuomba, wamekukatalia wewe mwenyewe, wamejaza manunguniko badala ya kuomba, na wewe Yesu unajua, na umewavumilia mpaka leo, unasema nao na unafahamu kila kitu kwenye maisha yao. Mimi nifanye nini baada ya hayo? Nifanyeje sasa? Kitu nilikwambia, sipendi, sio furaha yangu kuhubiri, sio ni furaha. Najua gharama ya neno linalotoka kinywani mwako, najua. Mungu, najua hata mimi ni mwanadamu tu, nisamehe, siwezi kutoa maneno yako, wakati mwingine nashindwa, sielewi. Yesu, tamani nikupe hii nafasi, nikupe tu hii nafasi. Muda umeenda, lakini nikupe nafasi. Unasikia kutengeneza na Mungu. Tunaweka hapa chombo, wala praise msije huku mbele, na nyie pate nafasi ya kutengeneza na Mungu. Tutaweka chombo, utatoa sadaka yako, piga magoti mbele za Bwana, mwambie Yesu, natamani kubadilika, nimechoka kuishi kwenye haya maisha. Yesu anajua siri ya moyo wako. Yesu anajua. Ukitaka kubaki kwenye hiyo hali, mimi siwezi kukulazimisha. Nimesema kile ambacho nasikia Mungu akiniambia nikwambie. Yesu. Hapa ni Yesu tika kwa damu ya nasikia kuitwa, nasikia hakuna mtu anayekuita, ni Mungu tu. Kwa sauti yako nikasafiwe kwa damu ya nimesogea, nimesogea, chini kwako Yesu unisafi, nisafia kwa nasikia kuitwa nasi. Usisikie mtu, msikie Yesu. Ametuita wote msalabani. Na sauti yako ikasafiwe kwa damu Baba yako. Nimesogea, nimesogea. Oh, Yesu, Mandoroboseke rikandaramaseke robokoshandaramandi rikashandoroboseke. Umeona madhabahu ya Bwana ni kitu robokoseke rimadoroboseke. Umeacha maombi, umeacha kumtafuta Bwana, umeacha kumlingana Mungu. Ripa kushanda ulitwa kuomba hapa, umeacha. Rima sekeria mandoroboseke. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikuoshe kwa upya. Yesu tutakase. Sisi ni wanadamu tu, hata Daudi alitubu. Sisi ni wanadamu tu. Ulichungulia ukaona hakuna mwenye haki. Uhuru ya mandorobosiki. Hata lini tutaliona kanisa nje ya majira yake? Tumechoka kuona watumishi nje ya majira yako, tumechoka kuona waombaji nje ya majira yako, tumechoka. Yesu njoo, Yesu njoo. Ripa kushaka ramaseke. Hakuna mwenye uwezo wa kuhubiri tena duniani, hayupo. Hakuna mwenye uwezo wa kusikizisha sauti yako, hayupo. Hata sisi tunajaribu, hatujui kwa hakika kama hivi ndivyo unavyotaka Yesu. Turehemu tu Bwana, turehemu tu Bwana. Hizi ni zile nyakati watu wanasema wanayotaka, sio yale yanayotakiwa na wewe. Yesu ripa kusha. Rehemu Bwana, turehemu Yesu, turehemu Bwana, turehemu Yesu, turehemu Bwana, rehemu watu wako Bwana, turehemu Yesu, rehemu watoto wako Bwana. Kumbuka misingi ya